Tulikuwa tunaongea kuhusu mambo ya yes.
Sasa hapo wakati kipawa chako, napenda hiyo verse sana, lakini leo umeileta kwa mtazamo ambao hata sikuwa nauona.
Naam. Naam.
My goodness.
Naam.
Kipawa chako kitakuketisha na wafalme na watu wakuu, lakini utakaa vipi na uta maintain namna gani wale wakuu?
Naam. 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 Lazima ukuwe na kitu kinaitwa self control, ambapo ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Pupa sio self control. Greedy si self control. Kukula ni kama unakimbia si self control.
Na by the way, hii ndio iliharibu, maana hayo ndio mahubiri nilikuwa nayo.
Naam.
Gehazi, wakati ambapo aliingiwa na tamaa, akaenda akafuata Naaman.
Correct. Greedy, greedy. Akafata Naaman na baadaye akapata hizo vipawa, hakuzienjoy.
Ukoma.
Alipata hata kama ni pesa alienjoy once, alibaki ni ukoma milele.
Jesus. Kabisa.
Wacha nikuambie kitu kimoja. Your mentor, your father, your leader is not your friend. Stop beeping them and flashing them na kuita pasipasi sijui nini nini na kuandika please call me 20
Na kuandika please call me. Na kupiga simu zingine hapa za zile za reverse call.
za reverse call, reverse call. Because let me tell you, the person you despise will never spice up your life.
Hey, hey, hebu mwanaligi tuandike hiyo. Tuandike the person you despise
You despise will never spice up your life.
will never spice up your life. Why? I tell you.
No one who feels you are looking equal to him, yani hakuna mtu ambaye anaona ni kama unajiona mko equal, will stretch an extra hand to promote your life because you're already equal.
Very true. So why am I extending my hand?
Why am I extending my hand?
Aha.
So si kila meza ambayo imeandaliwa ni yako ya kukula mbele za watezi wako. Meza zingine ni mitego.
Ndio. Ehe.
So what you need to do, number one, you need to learn etiquette za how to relate to big people. Biblia inasema watu kama akina Joseph alikuwa anaishi katika nyumba ya Potiphar.
Potiphar, ndio.
Hakuna siku tunaambiwa kwamba alikuja kukaa kwa meza na Potiphar kukula. David alikuwa anaishi kwa nyumba mfalme, lakini alikuwa anakuja tu kucheza hapo na anakimbia anarudi kujificha upande huo mwingine.
Ehe.
So the gift will bring you before great people, but your ethics, self-control, discipline, personal discipline, wisdom will either sustain you here or destroy you forever.
Yes. So kwanza pale kwa chakula nataka kurudi.
Naam.
Umesema pale kwa chakula usimalize chakula mbele ya mkubwa wako.
Kitu cha kwanza ningependa kusema hivi, kuna kitu kinaitwa siku hizi, kuna vyakula vinasaviwa aina mbili. Kuna a la carte na kuna ile inaitwa self service.
Okay. Okay, we are sorry. Sasa tuelezee a la carte nini nini. Fafanua tu kidogo, mwanaligi elewe.
Okay.
Ehe, we.
Kuna ile ambayo ukifika pale wanakuuliza utakula nini, kisha baadaye unawaambia chenye unataka, kisha baadaye unasema nitakula sima ama nitakula wali, nitakula na mchicha, nitakula na kuku, wanakuletea hiyo. Lakini kuna ile inaitwa self service, ile ambayo unapata wameweka maposho imejaa hapo, na saa hizo uko na boss, uko na wakubwa wako.
Yes. Hapa, hapa, hapa kwa pale hivyo hivyo.
The first thing utafanya kama mtoto mzuri, utangulie upite mbele ya meza, mbele ya kila mtu, upite, yani kabla ya kila mtu upite. Kwa niyo kupita, sio kwenda kupakua. Najua atakuwa anaangalia kama unaenda kupakua. Unapita kwanza. Katika kupita utakuwa unaangalia hapa ni nini imesaviwa, ni nini imesaviwa, ni nini imesaviwa, nini imesaviwa, nini imesaviwa. Ukifika kule mwisho, chukua plate. Wewe unajifanya ni kama ulikuwa umeendea plate, kumbe unafanya nini?
Yes.
Unaangalia nini imepikwa pale. Letea boss plate, mwambie sir, I'll go after you. Unampatia boss plate. Boss ataona umemheshimu, ulikuwa unaenda kumchukulia sahani, kumbe wewe ulikuwa unaangalia ni nini imewekwa mahali pale. Kisha baadaye acha boss achukue kwanza.
Ehe.
Akishachukua, confirm ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa muhimu ambacho labda amesahau. Labda amechukua tu chakula akasahau matunda, muulize, sir ama madam, can I bring you some fruits? Mserve kwanza.
Ndio.
Baada ya kumaliza kuserve, wewe na sahani yako, usiweke sahani yako kubishana na ile sahani ya boss mlima.
Mlima. Eh.
Enda angalia kile kitu ambacho utakula peke yake, chenye hautakula usiguze. Chukua tu kidogo, kama ni wali nini, vitu kidogo kwa sahani, enda pale, na ukikula macho yako kila wakati inaangalia nani? Boss. Usikule umeangalia chini mpaka sasa umejisahau mpaka huoni. Akula ukimwangalia. Ukiona Anakaa ni kama bado hajashiba. Na wewe yako ni kama unataka kumalizia. Kula polepole usimalize. Wacha nikuambie.
Ndio.
Ukibehave, unaweza toka pale na token ambayo itakusaidia kukula zaidi ya hiyo.
Yes.
Na hata kama hiyo hoteli umependa chakula cha hapo, toka na boss, enda kwanza, jilete mwenyewe kivyako wakati boss hayuko.
Wow.
Ukuwe boss wewe sasa, itisha ukule.
Ndio.
Lakini when you are there, number one, usitangulie kumaliza kama boss hajamaliza. Inaonekana unamfanya kuonekana ni kama anakula zaidi, ni mlafi kukuliko wewe.
Ni mlafi. Ehe.
Number two, ukimtangulia kumaliza inamaanisha kwamba either wewe ndio una ulafi, ama number two, unataka kurudia na yeye hata bado hajaenda, na kuna wengine hawajachukua chakula. Kwa hivyo wacha kwanza yeye atangulie. Na ukiona amekula tu kidogo na amemaliza, ameshiba, amemaliza, hata kama hujashiba, haja yako sio kukula. Biblia inaposema kwamba mbele ya wakubwa, si kukula kumaliza.
Yes.
Appearing there, being on that table alone, just sitting on that table to eat, that is being brought before the great people.
Yes. I tell you.
Na mara mingi unapoletwa kwa meza pale, sio kwa sababu ya wakati huo. Mungu hakuandai kwa sababu ya wakati huo.
Ndio.
Huwa anakuandaa kwa sababu ya baadaye.
Pale mbeleni. Ndio.
The reason Joseph alikuwa kwa nyumba ya Potiphar mapema kabla hajakuwa prime minister ni ajifunze vitu katika nyumba ya wakubwa wanakula namna gani.
Yes. Wow.
God will always take you somewhere baada ya kupitishia pale kama training. Daudi aliletwa kuwa mfalme pale because aliletwa pale mwanzoni agrow katika ile nyumba. Alikuwa ndani anacheza muziki. Haikuwa kucheza muziki.
Yes.
Alikuwa alan. Ukifika wakubwa wanakula namna gani? Wanatumia vitambaa namna gani? Hii kitambaa.